Kando na hayo, mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko sasa ameiamuru mamlaka huru inayochunguza masuala ya polisi kuwasilisha ripoti yake kuhusu kifo cha Kwekwe Mwandaza ifikapo siku ya Ijumaa. Afisi ya IPOA ya kaunti ya Mombasa tayari imependekeza kufunguliwa mashtaka ya mauaji ya kutokusudia dhidi ya maafisa wa polisi waliohusika katika mauaji hayo, ilhali polisi wenyewe wametaka kufanyike uchunguzi wa umma. Haya yanajiri huku Inspekta Jenerali wa polisi akiwakataza maafisa wa polisi kutotoa semi zozote kuhusiana na mikasa na hata matukio ila kupitia msemaji wa polisi. Ferdinand Omondi na maelezo zaidi.
Siku mbili baada ya KTN kufichua jinsi polisi walivyotaka kuuficha ukweli kuhusiana na mauaji ya Kwekwe Mwandaza, mkurugenzi wa mashtaka sasa ameanzisha utaratibu utakaotumika katika kufungua kesi. Kwenye barua iliyochapishwa tarehe 29 Septemba, Tobiko amemwagiza mwenyekiti wa mamlaka huru ya kuchunguza masuala ya polisi kuwasilisha matokeo ya uchunguzi wao pamoja na pendekezo lao kabla ya au siku ya Ijumaa ya tarehe 3 Oktoba. IPOA imekuwa ikifanya uchunguzi huru kufuatia malalamishi makali ya umma kufuatia mauaji ya kikatili ya msichana Kwekwe yaliyotekelezwa na polisi na kufuatiwa na majaribio ya kutaka kuficha ukatili wao. Tobiko tayari amepokea ripoti ya polisi mnamo tarehe 8 Septemba ambayo imependekeza uchunguzi wa umma kufanywa, ilhali ripoti kutoka afisi ya kaunti ya DPP ya tarehe 23 Septemba imetaka kufunguliwa mashtaka ya mauaji yasiyo ya kukusudia. Tobiko amesema sharti IPOA iwasilishe ripoti yake ili afisi yake iweze kufanya uamuzi kikamilifu. Polisi walimuua Kwekwe Mwandaza usiku wa kuamkia tarehe 22 Agosti, lakini walidai kuwa msichana huyo mwenye umri wa miaka 14 aliwashambulia kwa panga ambalo hadi kufikia sasa hawajalionyesha kama ithibati. Aidha, bunduki pia wanayodai kuwa alivunja alipolenga panga hilo haijaonyeshwa. Isitoshe, Kwekwe alizikwa kwa haraka na bila idhini ya familia yake na pia bila ya kibali cha mazishi. Na hatimaye ripoti ya kwanza ya mauaji yake ilidanganya kuwa kifo chake kilitokana na mshtuko wa moyo. Udanganyifu huo ulidhihirika baada ya kufukuliwa kwake na ripoti ya pili kubainisha kuwa msichana huyo alifariki baada ya kupigwa risasi kichwani. Ferdinand Omondi, KTN, Nairobi.